Fikiria wadau wote wa mpira wakiwemo Azam TV na vyombo vingine wamefanya maandalizi makubwa, wametumia gharama kubwa. Washabiki wametoka nje ya nchi, wengine wametoka mikoa mbalimbali, wametumia gharama kubwa, wamefika Dar es Salaam. Haya, Simba usiku wa kuamkia mechi anaandika barua kwamba yeye hawezi kucheza, amegomea mechi, sababu za msingi hakuna. Ukiangalia sababu walizozitoa wao za kwamba wameshindwa kufanya mazoezi, kwa kuvunjwa kwa kanuni ile kuna adhabu yake, wala haihusiani na kuahirisha mchezo. Na mpaka asubuhi viongozi wa bodi ya ligi wanaendelea na msimamo wao kwamba mechi ipo mpaka saa 5. Mimi nilikuwa nawasikiliza wasema mechi ipo pale pale, na mashabiki waliendelea kununua tiketi na kuanza kuingia uwanjani. Lakini saa 8 si kimewatokea nini? Wanakuja kutoa waraka wao, si ni barua yao ile ya kuahirisha mchezo, na barua yao ukiisoma wanajikanyaga kanyaga tu, hakuna sababu ya msingi ya kuahirisha ule mchezo. Sasa sisi Yanga tulisimamia kanuni, watu wanaovunja kanuni.